Can you imagine ya kwamba mende ni mdudu pekee ambaye ana uwezo wa kuishi siku 30 bila kula kitu chochote? Tia nukta kubwa, kwa sababu hii hapa ndo Danny Dee TV, ndo ile la Tanzania ambayo inayozidi kutrend kwa zile habari kali zenye ukweli na uhakika pia ndani yake. I hope ya kwamba we ni mmoja kati ya wanafamilia, lakini kama hujakuwa mmoja kati ya wanafamilia, shughuli kama ipo ndogo hivi, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, mwisho siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani utakuwa ni mjanja wa kwanza kuenjoy na kupakua vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Swala la msingi la kujiuliza ni kwamba ulishawahi kujiuliza ya kwamba leo na kesho ukiwa haupo ni urithi gani wa mtoto ambaye unaweza ukamwachia na akajivunia kwamba kuna kitu ambacho umemwachia? Hayo kama yasiwe mengi sana kwa upande wangu, lakini nimesukumwa kusema hichi ambacho nachokisema kutokana na ile caption ambayo Diamond Platnumz aliweza kuipost katika mtandao wake wa Instagram akiambatanisha watoto wake wawili wa kiume, hapa namaanisha Prince Abdul pamoja na Prince Nillan. Lakini chini aliweza kuandika caption moja nzuri inayosomeka hivi: record label Wasafi Records, Diamond Karanga, Chibu Perfume, Wasafi.com, Wasafi Studio, Wasafi TV. Alafu akaandika tena pale chini ya kwamba pamoja na uzuri wote mliotoka kwa mama zenu, halafu mkaenda kuniletea wako vijuso, da, mtanisikitisha sana. Ndio kitu Diamond alichoweza kukiandika. Kama ni caption fulani hivi ambayo inaonyesha maneno fulani hivi mazuri na ya busara kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto. Lakini mwisho wa siku vile vile Diamond ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana, na kama ulikuwa hujui ni kwamba Diamond ni msanii ambaye alibahatika kupata watoto watatu. Hapana maanisha Princess Tiffah Dangote, Prince Nillan pamoja na Prince Abdul, ambapo Prince Abdul ndio yule mtoto ambaye aliweza kuzaa na Hamisa Mobetto, lakini Princess Tiffah Dangote pamoja na Prince Nillan ni watoto ambao aliweza kuwapata akiwa na Zari the Boss Lady, akijaribu kama kutoa maneno fulani hivi ya kuwatengenezea dira fulani hivi wanaye pale baadaye nini cha kufanya. Mwisho wa siku ni sio sana muongeaji, kwa sababu wewe mwenyewe comment yako pia ni kitu cha msingi sana. Unaweza comment hapo chini ukaandika chochote, lakini kikubwa zaidi ni kusubscribe. Wacha nikukumbushe, kwa sababu chini ya video yako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification. Hapo namaanisha ya kwamba unakuwa ni mjanja wa kwanza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Mimi naitwa African Ruben, lakini pia kiniita Kenny the Conscious kama inakuwa poa hivi. Mimi kasema imani nyingi sana kwako, tuendelee kujienjoy.